J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, vipi kuhusu tetesi za Tshabalala kuja Yanga, mchezaji wa Simba?
Kuhusiana na Tshabalala, mambo ni mazito. Mambo ni mazito pia mambo ni makubwa. Na kwa sababu gani nasema hivyo? Ujue Tshabalala yupo Simba muda mrefu sana, na ni ngumu mtu yote kuamini kwamba pengine Tshabalala hawezi kutua Jangwani ama hawezi kuiacha Simba. Na nataka nitoe sababu kadha wa kadha kwa namna ambavyo Tshabalala au ili la Tshabalala lilivyokwenda. Ikumbukwe miezi kadhaa nyuma au mwezi mmoja, mambo mengi yalizungumzwa kwamba Tshabalala huenda akizungumza Tshabalala, ilizungumzwa kwa kuna mchezaji wa Simba, kipenzi cha wana Simba, huenda akajiunga na Yanga. Watu wengi sana walimtaja Mpanzu, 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 Mpanzu. Walikuwa hawajui kwamba kuna wengine, kwa sababu ukija kuangalia Tshabalala ni kipenzi cha wana Simba, na ndio maana ni nahodha, lakini pia Tshabalala ametumikia Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuamini mtu yoyote kwamba kwa haraka haraka angeweza kuondoka Simba au anaweza kuondoka Simba ni ngumu kuamini. Na pia labda niwaambie watazamaji, wanaweza wakaenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Mohamed Hussein Zimbwe, waangalie zile post 5 za mwisho za Tshabalala kwa namna ambavyo alikuwa anaandika. Kwa mtu mwenye akili timamu na mtu ambaye unafikiria nje ya box, unaelewa kwamba hapa anaweza akawa alikuwa anazungumza kitu fulani. Ama kwa kitaalamu unasema mtu ukiwa na D mbili unahisi kwamba hapa pengine kilikuwa kinazungumzwa kitu fulani. Kwa hiyo kuhusiana na Tshabalala, ni kweli Tshabalala ni mwananchi na sio tetesi. Tetesi ni hizi ambazo tunazitoa kwamba atakuwa mchezaji wa Yanga, lakini kwenye kusajiliwa tayari Tshabalala ni mwananchi.
Okay, hivi unadhani kwamba sababu ya Tshabalala kwenda Yanga ni inapelekea baada ya kupoteza michezo hiyo kupigwa na Yanga mfululizo, yani kipindi alipokuwa Simba ni kupigwa na Yanga mfululizo?
Hapana, sababu ya Tshabalala kwenda Yanga, sababu ya kwanza, Yanga wana struggle sana kwenye kupata nafasi ya namba 3 mbadala wa Shadrack Boka. Kwa sababu kuna muda Boka anakupa unachokitaka Yanga na kuna muda Boka hakupi ambacho Yanga wanakihitaji. Lakini pia wachezaji wa kimataifa sometimes huwa wanapewa limit kama mwisho wachezaji 12, mwisho wachezaji 7 ama mwisho wachezaji 10. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa upande wa Tshabalala, kwanza yeye ni Mtanzania, mzao wa Tanzania. Kwa hiyo hii inakuwa ni rahisi kupata na mtu sahihi wa kuziba nafasi yake. Umeelewa vizuri? Kwa upande wa Tshabalala ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo ambaye akifika Yanga ana uwezo wa kumudu nafasi yake. Licha kwamba kuna baadhi wanasema sijui mzee kazeeka, sijui mara amechoka, mara kitu gani. Pengine unaweza kaamini hivyo. Lakini ukienda kwenye pitch, ukienda kwenye ball, Tshabalala ni bonge la mchezaji. Naamini katika uwezo wake, naamini katika namna ambavyo anapambana. Na ndio maana hujawahi kusikia Tshabalala labda anaumwa, Tshabalala labda akagomea mechi fulani, nidhamu, kwa sababu anatambua kile ambacho anakifanya. Miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu Tanzania ni pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe. Kumbuka Simba hii imepitia mengi magumu. Nakumbuka mwaka 2012, 2013, 2014. Na 2013, 14 Yanga anakuwa bingwa. Nakumbuka mechi ya mwisho Simba alicheza uwanja wa Majimaji Songea. Kipindi hicho Simba amemsajili Hamis Kiza Diego. Kuna baadhi ya wachezaji waligoma kwenda kumalizia mechi hiyo sababu Simba walikuwa wanapitia wakati mgumu. Umeelewa vizuri? Simba walikuwa wanapitia wakati mgumu sana kabla ya Simba hii kuchukuliwa na Mo ambayo ilichukua mara 4 mfululizo. Miongoni mwa wachezaji ambao walienda ni pamoja na Tshabalala. Na baadhi ya wachezaji wote ambao waligoma kucheza mechi hiyo, wengi waliachwa kama kina Hamis Kiza Diego, waliachwa kwa sababu tu walishindwa kwenda pamoja na Simba kwenye wakati mgumu. Ndio mwaka ambao Hamis Jose Ntambwe anatoka Simba anaenda Yanga na anakuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ukirejea hivyo, ukienda kwenye nidhamu na kila kitu, Tshabalala anavyo. Tshabalala anafaa Yanga. Licha kwamba watu wanasema kwamba mzee, lakini ndio mzee, hata kama ni mzee, lakini kwenye performance Tshabalala hakuna anayemfika. Jambo lingine, Tshabalala ni ana experience. Tunaposema experience maana yake ni uzoefu.
wa mashindano. Ukienda kwenye mashindano ya ndani ya ligi kuu, Tshabalala nadhani kwamba ndiye ambaye Simba inabeba mara 4 mfululizo kikombe cha ligi kuu, Tshabalala yumo. Tshabalala huyu huyu ndiye ambaye Simba inafika hatua ya fainali ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, Tshabalala yumo. Na Tshabalala huyu huyu ndiye ambaye kaisaidia Simba kufika hadi pale walipofikia. Miongoni mwa goli lake moja alifungaga nje ya nchi, goli moja lilikuwa zuri sana, na huenda akakumbuka kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kama sababu nyingi za Yanga kumchukua Tshabalala ni kwa sababu kwanza Tanzania nafasi yake ambao wanaweza kuafford, ambao wanaweza kumudu ile nafasi wapo wachache. Tshabalala anaonekana kuwa bora sana. Tshabalala ameonekana kuwa yani kwenye kiwango chake, kwenye standard ile ile amesimama nayo tangu alivyotunza mfumo Tshabalala ipo kwenye ile ile standard ambayo anayo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Yanga wamelamba dume. Yanga wamelamba dume na anakwenda kuwasaidia. Hivi basi kwa mfano hata kama ikitokea Boka na anaumwa labda, Boka labda anafanya hivi, Boka anafanya hivi, anafanya hivi, mimi nakuhakikishia Tshabalala anakwenda kuwasaidia vizuri kabisa Yanga. Na hizi tetesi au taarifa ni za uhakika kwamba Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuwasaidia Yanga msimu unaokuja. Na huenda Tshabalala kama ikiwezekana, kama hatachezea nje, akishatua Yanga, kama hataenda kucheza nje, basi huenda ndio ikawa safari ya Tshabalala kwenye akitaka kustaafu soka, akitaka kufanyaje, basi huenda ndio ikawa safari ya mwisho ya soka ya Tshabalala pale Jangwani. Kwa sababu licha kwamba Tshabalala sijui ni timu gani, lakini nyuma kidogo kirudi kuna mzee Zimbwe ambaye ni babu yake Tshabalala, ni mwananchi kindakindaki. Na walichokifanya Yanga kwa Tshabalala ni sawa na kile ambacho wamefanya Yanga kwa Sure Boy ama Mkude. Wamebeba wachezaji wao ambao wanaamini kwamba hawa ni wana asili ya wananchi. Kwa hiyo ukienda kuangalia Tshabalala kalelewa kwenye mazingira ya kiushabiki. Ushabiki wa Yanga, ushabiki wa Yanga, ushabiki wa Yanga, ushabiki wa Yanga, ushabiki wa Yanga. Licha kwamba amechezea Simba Sports. Sometimes pesa ama nidhamu ndio ambayo inaweza kufanya wewe uende sehemu nyingine tofauti na ambavyo umefikiria. Kitu ambacho pekee hadi leo hii kimemfanya Tshabalala aweze kumudu au aweze kustand hadi pale, nidhamu yake ndio imemsaidia. Kwa hiyo sio kwamba leo alikuwa na ushabiki kiasi hicho, hapana. Tshabalala ameonyesha nini maana ya mchezaji, nini maana ya kuwa sehemu. Kwa hiyo kwa sababu alionyesha nini maana ya kuwa sehemu, ni ngumu kuonyesha kwamba mimi labda nipo hivi, nipo hivi, nipo hivi. Lakini ukija kuangalia Tshabalala, yeye ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo alipewa nafasi na Simba, kaonyesha ipasavyo, walilia pamoja, walicheka pamoja na kila kitu kilienda pamoja. Na yeye ndiye nahodha mkuu wa timu ya Simba Sports. Tshabalala akiwa ndani, Ngoma ndani, mkuu nahodha ni Tshabalala. Endapo ukimwona Ngoma kavaa nani yake ya kapteni kitambaa cha nahodha, basi ujue Tshabalala siku hiyo anaumwa ama hajaanza. Lakini Tshabalala akiingia anacheza. Na huyu ndiye kipenzi cha wanasimba. Leo hii ukiniuliza, ukiniambia kuhusu Tshabalala kwamba eti wanasimba alikuwa hampendi, hapana. Na kama ikitokea mwanasimba anasema kwamba eti Tshabalala labda hawezi kuwasaidia Yanga au alizeeka aondoke tu, hapana, huyo atakuwa anaumia rohoni. Ni sawa na ile kipindi kile Chama kaondoka Simba kaja Yanga, wakasema ni mzee mzee mzee, lakini ukiangalia Chama leo hii akirudi Simba bado yuko first 11 kutokana na ubora wake. Lakini kulingana na Yanga sehemu ambayo anaenda kuna viwango zaidi ya Chama, ndio maana leo hii anaonekana kama Chama Simba kazeeka kama kitu gani, lakini Chama bado ana ubora wake. Narudi ndio kwa Tshabalala. Shabiki wa Simba pengine anasema aende tu, sawa aende tu, lakini ngumu sana ile nafasi ya Tshabalala kupata mbadala wake. Tumeelewa vizuri? Na mpaka kukiona Yanga wanachukua nafasi, wanachukua mchezaji huyo, tafsiri yake wameona ubora wake. Na kama ikitokea mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema hivyo, walikuwa wanasema kwa sababu mchezaji alikuwa hakuwa upande wao. Mengi yanazungumzwa kwa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano, kumbuke Mudathir Yahya alikuwa mchezaji huru, akaja Yanga akasema amezeeka, sijui imekuwaje, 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 lakini amewasaidia Yanga mpaka hivi sasa anahusishwa na baadhi ya timu nyingi. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kusema kwamba anakwenda kuwasaidia Yanga. Lakini pia ni swala la usajili kama nilivyosema. Siwezi kurudisha kauli yangu kwamba 2025 2026 NBC Premier League, CAF Champions League ya Yanga, Tshabalala yumo ndani kwa 100%. Tshabalala yumo ndani, na hii nina uhakika nayo, na hii inawathibitishia watazamaji wa Tanzania. Sio lazima kuamini, lakini mimi ninatoa kile ambacho mimi nakijua kuhusiana na usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe. Amesaini zaidi ya mwaka mmoja pale Yanga. Amesaini zaidi ya mwaka mmoja. Na dili la Tshabalala kuanza kumtafuta tafuta ilianza muda mrefu. Lakini pia Tshabalala sasa hivi ni mchezaji huru. Hajavunja mkataba. Sababu Yanga hawezi kuvunja mkataba kwa Simba. Hata kama ndio yeye ni ndogo, lakini Simba hawezi kukubali. Umeelewa vizuri? Yes. Lakini issue ni kwamba muda ambapo mkataba wa Tshabalala ulipobaki miezi 6 kuelekea kuisha, Simba walimfuata Tshabalala akamwambia, bwana tuongeze. Mwamba akamwambia subirini, kwa sababu nyie na mimi na mrefu, siwezi kuwazuru wala siwezi kufanya kitu chochote. Subirini, mimi naongeza mkataba. Sawa, miezi inabaki kuisha, miezi imebaki miwili, bwana tuongeze mkataba. Tshabalala anasema hapana, mimi nitaongeza, ngoja uishe, nitaongeza. Kwanza kuna shida gani? Tshabalala, mimi si wa kwenu. Mnaniamini? Basi. Kwa hiyo ikaenda, lakini kumbe Yanga walishaanza kufanya naye mazungumzo kipindi Simba. Kwa sababu Tshabalala kamalizana na Yanga kwenye hizi mashindano ya CAF. Muda huo Simba ipo kwenye CAF Confederation. Anakwenda nje nje anarudi, anakwenda nje nje anarudi. Pale ndipo ambapo Tshabalala amemalizana rasmi na wananchi Young Africans. Sio kama ni jambo ambalo limekamilika kwa juzi juzi au jana na leo, hapana. Ulikuwa ni mikakati muda mrefu. Baada ya kufikiria kwamba kwenye namba moja wanakuwaje wachezaji wawili wa kimataifa, hasa kwenye namba ya namba 3. Hivi na maana Tanzania hii hakuna mbadala kweli wa Boka ambaye ni Mtanzania? Ndio akachekecha, akachekecha, kaangalia akaona tunaye Tshabalala. Kwa hiyo ndivyo dili la Zimbwe lilivyokamilika. Kwa hiyo sio kama labda amesajiliwa Tshabalala na Yanga, mazungumzo yameanza kabla ya ligi kumalizika. Kwa hiyo Tshabalala mwenyewe msimu tu unapoisha alishajua kwamba mimi msimu ujao sio tena mwana Msimbazi. Ndio maana nimerudi tena, ukisema hata ukiangalia zile posti ambazo tumeziona kule kwenye ukurasa wa Instagram wa Tshabalala, mtu mwenye akili au mtu ambaye anafikiria vizuri lazima ujiulize mara mbili mbili, kwa nini kaandika hivi? Kwa nini kaandika hivi? Ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kabisa wazi kwamba msimu ujao hawezi kuchezea Simba. Kwa hiyo bwana Mr. Stan, mimi nikuhakikishie tu kwamba Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa Jangwani msimu unaokuja. Huenda akaungana na kina Soa, akaungana na kina Ekwa, huenda akaungana na kina Feitoto na wengineo, na akaungana na kina Boka, akaja akakutana na kina Djigui Diarra na mambo mengine. Na niseme tu kwamba Yanga ijayo, kwa upande wa wapinzani lazima nao pia wajipange kwenye usajili. Lazima ifike wakati wajipange kwenye usajili, waamini kwamba wanakwenda kupata mshindani halisi, kwa sababu sio Yanga pekee, Azam nao wanachambua, wanasajili tayari. Manula ameshaingia, mchezaji Muhsin ameshasajiliwa na Azam. Kwa hiyo Ibenge ipo Azam, nikumbusha. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni msimu mzuri kushuhudia, si tu kwa Yanga. Naamini Simba watasajili, Azam watasajili, Mtibwa Sugar nao watasajili, kwa sababu nao wanahusishwa na Bareke. Timu zozote zile zitasajili. Singida Black Stars nazo zinahusishwa na wachezaji wengi. Ukiangalia msimu huu, msimu yani Singida amekuwa bora, na msimu ujao Singida wapo kimataifa. Kwa hiyo haya yote wanayofanya Yanga ni lengo kujenga timu yao. Kwanza wana mkakati wa kwenda kuvuka ile stage ya robo finali ambao waliishia na Mamelodi Sundowns msimu mmoja uliopita kabla ya huu ambao umetolewa, ambao Yanga aliishia robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wanahitaji kwenda kuweka standard yao hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Wanakwenda sasa kuangalia msimu ujao wanaishia wapi. Je, unafikaje eneo kama hilo bila wachezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe, kama Maboka, kama kina Djigui Diarra, kina Pacome, kina nani? Lakini pia kuna watu wengi wanazungumza kwamba Pacome hajaongeza, hajamalizana na Yanga, hajaongeza.
Pacome ameshamalizana na Yanga, ameongeza mkataba. Pacome, Max Nzengeli ameongeza mkataba, Aucho kaongeza mkataba. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kama Pacome hatachezea Yanga msimu huu, msimu ujao, basi atakuwa amesajiliwa na timu kubwa kimataifa. Lakini kwa ndani hakuna timu ambayo inaweza kumchukua Pacome. Mimi naamini katika hilo, Pacome Zouzoua msimu ujao bado yupo Jangwani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa Bwana Stani, kwa sababu tumemzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe, wakati mwingine tutazungumza kuhusiana na mchezaji mwingine. Lakini pia nakupa tena za ndani kidogo. Ikiwezekana msimu ujao Shomari Kapombe, Baba Esther. Shomari Kapombe, Baba Esther, mchezaji wa Simba, huenda akatua Azam. Msimu ujao ikiwezekana Kapombe huenda akawa mchezaji wa Azam. Ikiwezekana, lakini hii sio official, ila ikiwezekana huenda Kapombe msimu ujao akaenda kuchezea timu ya Azam FC. Kwa taarifa nilizo nazo.
Basi shukrani sana.
Shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.